Tuangazia zaidi kuhusu sabuni za mchele. Sabuni za mchele ili nimeweza kuulizwa na watu ambao ni wafuatiliaji katika channel hii ya Mwanga TV. Nimeweza kuuliza swali hilo kwamba mwalimu, je, sabuni ya mchele inawezwa kutengenezwa na inatengenezwaje na vipimo vyake ni vipi? Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunapoingia katika swala zima la utengenezaji wa sabuni ya mchele, haiko tofauti sana na utengenezaji wa sabuni zingine, kwa sababu hatua zote ni zile zile na kemikali ni zile zile. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni namna gani ya kuchanganya ule mchele pamoja na kemikali hizi ama malighafi hizi ambazo zinatumika kutengenezea sabuni. Kwa hiyo kitu ambacho utakiwa uwe nacho cha kwanza kabisa, lazima uhakikishe kwamba umepata zile malighafi zote. Nadhani malighafi zote nimekwisha kuzifundisha na kuzielezea jinsi gani ya kufanya na kuipata muunganiko wa sabuni. Lakini si mbaya sana, nitazitaja kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea na somo la leo. Malighafi ya kwanza kabisa lazima uwe na caustic soda, ya pili sodium silicate, ya tatu lazima tuwe na glycerin, na ya nne lazima tuwe na perfume. Lakini perfume si sana. Kwa hiyo hizo malighafi hizo tatu ni muhimu kabisa tuweze kuwa nazo ili tuweze kutengeneza bidhaa yetu iliyo bora. Sasa baada ya kupata hizo malighafi, lazima tuongeze malighafi ambayo ni pendwa zaidi ambayo tunahitaji kuweza kuitumia kwa leo, malighafi ya mchele. Kitu ambacho utakiwa kifanye, nitakiwa uchukue mchele wako uweze kuloweka katika maji ambayo hayana chumvi, maji hayo ambayo ndio utakayotumia kwa ajili ya kuzalishia sabuni yako. Chukua maji yako yale uweze kuloweka mchele wako, kisha uwache ndani ya nusu saa hivi uweze kupata maji yaliyo safi. Baada ya kupata yale maji ambayo tayari umekwisha kuloweka katika mchele, ya chuje. Baada ya kumaliza kuchuja, chukua ile caustic yako uweze kuloweka pamoja au uweze kutia ndani ya yale maji, kwa sababu vipimo tumekwisha kufundisha, na hapo sasa tunakuelekeza namna ya kuweza kutengeneza sabuni hiyo ya mchele. Chukua ile caustic soda uweze kuloweka humo. Baada ya kuweka caustic soda humo, ikoroge. Baada ya kumaliza kuikoroga, iache kwa masaa yale yale 48 jumla, yani acha masaa 24 ya kwanza, kisha utaweka sodium silicate, utaiacha tena kidogo masaa mengine 24, kisha utaanza hatua ya kutengeneza. Baada ya kuchukua tayari mafuta yako umekwisha kuiandaa ambayo utakayotumia kutengenezea sabuni yako, kitu kitakachofanyika, utachukua sasa chombo chako ambacho kina ukubwa wa kutosha ile sabuni unayoweza kuitengeneza. Kwa hiyo chukua caustic soda iliyochanganyikana na sodium silicate pamoja na yale maji ya mchele, weka katika chombo cha kutengenezea. Kisha chukua mafuta, anza kumimina taratibu huku ukiendelea kukoroga. Mimina yale mafuta huku ukiendelea kukoroga. Baada ya kumaliza kumimina mafuta na kukoroga na kuona kabisa kwamba tayari umekwisha kupata uzito unaohitaji wewe mwenyewe, kitu ambacho utakiwa ukifanye, chukua glycerin, weka mle katika ile sabuni yako. Endelea kukoroga dakika 5 mbele. Baada ya kuona uzito unaotaka ndio wenyewe, kitu ambacho utakiwa ukifanye kingine, inabidi uweze kuchukua perfume yako na uweze kuweka mle. Chukua perfume na weka. Baada ya kumaliza kuweka, koroga tena kidogo. Baada ya hapo, chukua sabuni yako ile rojo yako ama uji wako ule, kamimine katika modi. Baada ya kumimina katika modi, subiri takribani iweze kuganda. Kama utakuwa umetengeneza vizuri kabisa, ni vile vile tu masaa machache tu itakuwa na sabuni yako tayari itakuwa imekwisha kuganda. Lakini kama utakuwa umeiacha ni nyepesi sana, sabuni yako itachelewa kuganda. Kwa hiyo jinsi uliotengeneza uzito unaohitaji ndivyo sabuni yako itawahi kuganda. Kwa hiyo iache sabuni yako iweze kuganda. Baada ya kuhakikisha kwamba sabuni yako tayari imekwisha kuganda, utachukua sabuni yako na utaweza kuikata na kisha itakuwa iko tayari. Kinachotakiwa tu utaiacha kwa muda iweze kupoa kidogo, kisha uweze kufungasha na kupeleka sokoni. Kama leo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami mwalimu wako ni Cassius Mwanga. Usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutaonana wakati mwingine.